Yangu Seba, sawa eh?
Huyo hapo.
Ehe. Bwana Seba, hii ngoma ilivyotoka ilikuwa mkikaa hivi lazima usikie leo mtakoma.
Anasemaje? Mm. Mm.
Alafu kuna siku akaniambia hivi, unajua watu ambao mwanzoni wakati binti anaanza kuimba watakuwa wanasema sio mwanamuziki.
Eh. Eh. Eh.
Hivi Sogi unazingatia melody za huyu binti?
Eh. Watu kama walikuwa wanamchukulia poa.
Yeah, akawa anasema kuna wale wanaojiita waimbaji melody hizi hawana.
Mm. Eh. Eh.
Umenielewa?
Yeah.
Makofi kwa Seba jamani.
Yaani
Makofi mengi sana.
Makofi kwa Seba jamani.
Yeah.
Yeah, of course.
yeah, yani na yule akisema kwa sababu yule huwa kwenye nyeusi ni nyeusi, unajua akwepeshi.
Eh. Black is black, white is white. Mm. Yeah.
Karibu sana AMBER LULU.
Asante, asante sana.
Mambo vipi?
Mambo tu mazuri kama hivi mnavyoona. Yeah.
Bwana Daboy, ubibie kutoka Mbeya pale.
Yeah. Eh.
Kwa taarifa ambazo nilizipata mwaka huu nikaambiwa bwana huyu kwao ni wakishua kinoma noma.
Mm. Oh yeah.
Jamani.
Ila tu akaamua kujitia uchizi kutaka muziki na mambo ya kidunia akaja hapa.
Mm. Eh. Eh.
Ina ukweli kiasi gani? Nasikia uko yani by the way, yani ukitoka Uyole mpaka Mwanjelwa katikati hapo ndio kwao.
Mm. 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 Eh. Kwao. Eh.
Yeah, of course. Brokoti huko.
Mm.
Block T.
Mm.
Yeah.
Na Block T si mchezo.
Ni Masaki.
Masaki, Mikocheni, Mbezi Mbezi fulani hivi.
Mm. Ushua ni mwingi.
Ushua ni mwingi.
Kwa nini umeachana na maisha ya kula kuku kila siku ukaja kula ugali dagaa?
Kusumbuana na mapromota.
Hapana. Sio akishua kiivo.
Mm.
Lakini si unajua kila mtu lazima ajitafutie cha kwake.
Mm.
Cha nyumbani ni cha nyumbani.
Mm.
Najikuta yani labda ndio akishua lakini mko kama 20, yani si unanielewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niliondoka kwa sababu nilikuwa nataka vyangu.
Mm.
Sitaki kuvikuta. Vya kwangu ndio vina uchungu zaidi kuliko vya nyumbani.
Mm. Mm.
Yeah, of course.
Wazazi waliridhia hiyo au wewe tu uliamua tu kuforce?
Yani ni by force, yani kama yani ilikuwa ni by force, lazima.
Mm.
Yani unakwambia toka magetoni, toka nyumbani.
Mm. Eh.
Yeah, of course.
Bwana we.
Yeah.
Labda tuje.
Mm.
Umetoa ngoma mfululizo mfululizo.
Yeah.
Alafu ukaja ukapiga kimya. Pa!
Yeah.
Ni changamoto gani ambayo AMBER LULU anapitia ambayo watu hawaijui?
Unajua kila kitu, yani kila kitu kina usimamizi.
Mm.
Huwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Inapokuwa kuna kipindi unafanya kila kitu mwenyewe, yani kila kitu.
Mm.
Kuna muda lazima ujipe pumzi.
Mm.
Yaani unaona da, sasa hii nitakuja kuchanganyikiwa.
Mm.
Changamoto kubwa ni kwamba kama ni management, kwa sababu kila kitu yani nifanye mimi, kila kitu niingie huko.
Mm.
Kuna muda naona sababu nijipe break kidogo, familia pia inanihitaji, mtoto wangu pia ananihitaji.
Mm.
Kwa muda mwingi nikiwa busy sana na kazi, ndio ni kazi, lakini kuna muda lazima kidogo nipumue jamani.
Mm. Mm.
Of course, ndio changamoto kubwa.
Yeah.
Nadhani ningekuwa na management ambayo imesimama ime nini, kuna vitu vingine vingekuwa vinaenda tu sawa yani.
Mm. Mm. Sababu ipi inapelekea wewe useto na management moja au useto na manager mmoja? Yaani inaonekana kwamba kuna watu wanaingia na kutoka kufanya kazi na AMBER LULU. Changamoto inakuwa ni nini?
Mimi sijai kuwa na management.
Kuna mtu mmoja hivi leo check kwamba ni manager, alikuwa ni nani?
Yeah.
Manager ni mtu anataka kusema manager mdomo, hata manager maneno, yani unaelewa.
Mm. Mm.
Lakini sijai kuwa na management ambayo kusema hii ni management yangu jamani, yani ile official.
Mm.
Najipambania mwenyewe.
Na hiyo inakukost kweli.
Inani cost of course. Kwa sababu unapata chochote kitu lazima uwekeze kwenye muziki, huku angalia familia, huku ufanye hivi, yani vitu vinakuwa vingi, kuna muda yani inani cost social.
Mm. Watu wanasemaga mtoto wa Mbeya, yani mpaka hajagombana na mtu, yani tatizo litakuwa ni wewe bwana Sogi. Yaani ukisikia AMBER LULU kagombana na Sogi au kuna ugomvi kati ya Sogi na AMBER LULU, ujue mgomvi Sogi.
Inategemeana lakini
Umeelewa? Wanachukulia kwamba watu wa Mbeya ni watu fulani hivi, yani humble, hawana shida, hawana changamoto.
humble.
Watu huwa wanahusisha sana AMBER LULU kuwa kutokuwa sawa na baadhi ya watu wengi sana. Yaani hiyo inakuwaga ni obvious. Inakutesa kiasi gani?
Hainisumbui wala nitesi kwa sababu sio kitu cha kweli. Kinachonisumbua ni kitu cha kweli. Kwa hakipo, yani hakipo hicho kitu. Kwa hiyo hakinisumbui. Wanaponiona, wanaposema wao ndio hivyo hivyo na mimi ndio hivyo. Lakini kereketi kwa sababu sio kitu ambacho kiko ndani yangu.
Mm.
Sasa lakini hapo hapo kuna kipindi jina lako linahusishwa sana kwenye skendo kuliko muziki unaofanya.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Kwanza unachukuliaje hiyo hali na unajipangaje kubadilisha mtazamo wa watu wa kuzingatia zaidi kwenye muziki?
Hiyo bwana, kuna muda ndo ile inakosi kwamba muda mtu, kuna muda mtu anaona kama mbona huyu anaimba vile hayuko serious.
Mm.
Inakutoa kwenye ule userious ya kusema mbona mimi nafanya kitu gani ambacho siko serious?
Mm.
Kwa sababu tumetoka huko, kuna hayo maskendo manini. Saa nyingine sio wengine tuna damu ya kunguni tu.
Mm. Mm.
Unaweza kufanya kitu kidogo kikaondoka, yani kama umefanya nini big issue yani.
Mm.
Ndio hivyo, lakini kuna muda mwingine jitahidi sana nifanyaje? Saa nyingine labda ni mute nikae kimya nitulie.
Mm.
Afu nikija kurudi labda nirudi na style. Lakini ukirudi tu yani choko choko fulani tu mtu tena, yani kitu kidogo mtu anakikuza.
Mm.
Kwa sababu unajua hiyo nayo ni bahati. Sio kila mtu anaweza kufanya kitu chake kikawa kikubwa.
Mm.
Kwa ni kupambana na watu kama changamoto zingine.
Kuishi maisha hayo ya skendo iliwahi kukutesa?
Of course kuna muda yani inakutoa kwenye reli. Lakini ndio hivyo, yale yale ni kupambana nayo.
Unahisi inakupa shida hata kupata baadhi ya deals au watu kufanya kazi na wewe kwa sababu tu unajua Amber kasheshe lake ni skendo, likitoka hapo ni mtiti.
Yeah, of course hiyo ipo kwa sababu kuna makampuni mengine, kuna vitu vingine tushafanyaga nyuma huko.
Mm.
Mtu mwingine ni yani scandal ni kwamba mtu sometimes mtu anakukalili tu kwamba huyu mtu wa scandal, huyu mtu wa hivi, lakini vingine hata mtu ufanyi.
Mm.
Mashaka, mbona mimi siko huko, hii imekuwaje?
Mm.
Watu wanafufua makaburi kuna muda mwingine.
Mm.
Kwa hiyo saa nyingine kuna kampuni haziwezi kukuface kama kuna vitu vingine haviko sawa. Kama skendo zako wewe ambaye ni yani, kampuni inaona sasa hii mbona tunaharibu.
Mm. Mm.
Yes. Ingine ni makaburi ya zamani mtu anayafukua tu anaona ni kuharibiana tu. Si bongo ni nani, si watu wa kukunjiana tu.
Mm.
Sasa mimi nafukua hayo makaburi ya zamani.
Tena jamani.
Chepe, chepe hii hapa baba.
Chepe umenipa. Chwa. Uhusiano wako na wasanii wakubwa wa Bongo Flava uliwahi kuwa gumzo?
Mm. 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 Mm.
Yaani Amber Lulu na fulani.
Hiyo alituwakilisha vyema sana pia 25 Flow. Prezzo.
Yani uhusiano wa vipi? Kuna uhusiano.
Mm. Wa kimapenzi. Mm.
Kama nani hapo jamani?
Watu wengi.
Watu wengi
Mm.
Hata watatu wawili kuna nani? Wa zamani hao.
Ukimwondoa baba mtoto.
ukimwondoa baba mtoto. Kuna mtu hapa akawa anataja Young Dee akatajwa hapo.
Mm.
Kuna mtu si akataja nani tena mwingine yule.
Wengi wengine wanaoga saizi.
Wengine wanaoga majina yao wanakuja na kukimbia.
Wengine wanaoga.
Natamani kujua ni nini ambacho umewahi kujifunza kwenye mahusiano ya wewe ni maarufu alafu nakuwa na mahusiano na mtu mwingine maarufu.
Mm. Mm.
Hiyo waga ni yani hicho kitu ni changamoto, lakini mimi nina yani changamoto kubwa.
Mm.
Yani mimi sijai kupata changamoto kwa sababu ni maisha ambayo naishi.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho najua hamna changamoto mimi kunikuta yote.
Mm.
Kwa sababu kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni star inategemea yani.
Mm.
Nadhani kikubwa ni maelewano.
Mm.
Mimi sijai kupata changamoto yoyote kusema eti labda niko na fulani kwa vile ni star sijui nini.
Mm. Mm.
Wote ni mastaa, ina maana ukileta umwamba na mimi nakuletea umwamba, na namna mtu wa kuumia na mtu hapo.
Mm. Kuna time lakini ulikuwa unaumiza watu wengi kwa maana ya kwamba watu unaonyesha kwamba umepigwa, kuna changamoto. Yaani unajua kuna watu ambao wanamfuatilia Amber Lulu inakuwa inawaumiza sana kwamba kwa nini changamoto hizo zote anakutana nazo yeye. Ni huwa umetumia mbinu gani kutoka kwenye ile hali mpaka sasa hivi so far?
Yaani kutoka kwenye ile hali.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa baby, yani ni baby daddy wangu.
Mm. Baba mtoto.
So baba mtoto ni mtu ambaye yeye ndo alikuwa anapata changamoto nyingi sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu yeye alikuwa ametoka jela yani ndo kaja yani ndo katoka ndani ya miaka 5.
Mm.
Kwa hiyo unajua ukikaa ndani sana kidogo na yeye sasa yuko kidogo akili kama inakuwa inacheza hivi.
Mm.
Yaani kilichokuwa kinamsumbua sana ni wivu.
Okay.
Lakini mimi kitu ambacho kinifanya nitoke kwenye hiyo hali ni kwamba nilifikiria sana mwanangu. Kwa sababu hizi mambo umepigana leo, umepigana kesho, mmevutana, kuna mengi.
Okay. Mm. Mm. Na mlikuwa mnapigana kisa wivu.
Kuna siku yani ni wivu tu kilichokuwa kinamsumbua. Kwa sababu mimi siwezi kuacha kazi.
Mm.
Yaani kwamba nikaketi nikakaa kama mke wa mtu, hiyo ni uongo.
Mm.
Akaishazoea kujitafutia.
Mm.
Basi ningekaa nyumbani au ningekuwa nishaolewa.
Mm.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Kwa changamoto ilikuwa ni kama ni wivu tu mkubwa. Nikamfikiria mwanangu, nikafikiria yani mimi muda wa kupigana huu ambao tunapigana itakiwa sasa hivi ndio nikomae kwa sababu tuna kiumbe.
Mm. Mm.
Of course. Yaani kikubwa ni mtoto wangu ndio nimfikiria sana yeye.
Mm.
Yeah.
Kwenye mahusiano yako na Prezzo, nani alinufaika zaidi?
Nadhani mimi alinifanya upande ule niende zaidi. Kwa sababu yeye tayari nilikuwa ni legendary. Yes.
Ilikupa deals?
Of course. Mimi nilikuwa sikauki kabisa kule. Yeah. Ilinisaidia ni kwa kiasi fulani, yani na mheshimu na muappreciate kwa hilo. Ilinisaidia.
Na kwa nini sasa kupambana pendo liendelee mpaka
Mpaka tufike ndoa
Ndo mengine
mkalivunja pendo kama nazi? Barabara iko wapi? Ya nini mie?
hamna. Kuna vingine Mungu Bwana akitaka kama cha kwako cha kwako tu. Mengine ni mipango ya Mungu. Yeah.
Mungu naye anasingiziwa saa nyingine jamani.
Kweli, yani vitu vingine kama ni mipango tu ya Mungu, huwezi jua.
Hivi mpo kwenye ile ligi watu wanamshindanisha Gigy Money na Amber Lulu, ulikuwa upande gani?
Yeah. Mimi bwana, hao wote unajua mimi washikaji zangu sana.
Sana tena.
Sana. Yaani sana mimi naweza nikakaa na wao huku na huku.
Wewe ulikuwa unakula huku na huku, unachovya huku na huku, unasifia huku na huku.
Yes, siwezi. Yes, siwezi.
Ah, mbaya huyu.
Yaani
Hamna.
nikikutana na Amber Lulu ni vibe. Nikikutana na Gigy ni vibe. Yaani iko hivyo.
Vibe linaendelea.
Mimi unajua kiukweli kabisa, mimi nilikuwa ni mmoja wa waumini. Mimi ni muumini wa mtu kutoka mtaani akiamua kujitafutia,
Yeah.
Yeah.
alafu akaanza kupata hela zake, kuliko kwenda kudanga kaimba muziki kapata hela yake afu mimi ninune. Mimi nitabariki tuendelee kufanya nini?
Mziki.
Kule kufanya muziki na nini. So mimi nilichokiona hawa watoto wazuri wawili walichokileta kwenye game, wawaaminishe watu wengine pia kwamba jamani inawezekana
Yeah.
Yeah, of course.
ukiamua. Kwa ndio walichokifanya.
Yeah. Ushikaji wako na Gigy sasa hivi uko vipi?
Tuko safi.
Mko sawa? Watu wanatarajia maybe siku moja mtakaa mtoe dude.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafanya hivyo. Kwa sababu muda bado tunao, cha muhimu ni uzima tu. Yeah.
Kitu gani ambacho huwa unamwambia mkiwa mnawasiliana?
Ni kukaza, ni kukaza buti tu, kwa sababu wakati tunashaurianaga hivyo. Ni kukaza tu mpaka kieleweke. Yeah.
Kukaza mpaka
Ukikaa peke yako, yani ukitulia mwenyewe kabisa, vitu gani ambavyo huwa unajiambia?
Yeah. Kitu kikubwa ndo kama hivyo niambia, kubadilika. Kutoka kwenye skendo kwa yani mtu akufikiri kwenye muziki. Yeah. Yaani mtu afikiri kwamba huyu Amber ni mwanamuziki. Kwa maana unajua kile kinakera ile unaimba lakini hauko serious. Alafu umepambana hapo hujalala, unahangaika yani ma studio mara na project ziondokaje, yani vitu vingi, alafu mtu anakuambia uko serious. Sasa unawaza siko serious kwenye engo ipi? Mbona anafanya kama anafanya wao? Lakini ndo kile kile kitu kutoka kuna hiyo hali ya scandal.
ndio ngumu.
Yaani ndo hiyo, yani ukikaa kila siku na umekaa kimya siku hizi hata uongelewi. Ukiongelea unasikia huyu naye kila siku. Sasa unakaa sasa binadamu sasa tufanyaje jamani? Of course, yani unakaa sasa nifanyaje jamani? Hivi ni waje? Lakini mwisho wa siku naacha niwe mimi tu. Of course.
Tuna maisha ya kawaida.
Yeah.
Unatamani siku itokee mtoto wako apitie ulioyapitia wewe hata nusu yako.
Hapana, sitaki hata robo.
Kwa nini?
Kwa nini?
Aishi maisha yake.
Kwa nini?
Engo nilizopitia mimi sio nzuri sana. Hiyo itakuwa fundo, yani fundisho kwake, lakini asipite kwa nilikopita mimi. Kuna misumari, kuna miba, kuna nyoka, kaa, yani apite tu njia zake, yani Mungu tu amsaidie apite njia zake salama ambazo mimi kama mama nimebless. Asipite huku kwangu kabisa.
Huyu huyu Amber Lulu angekuwa ni movie, Oktoba tunatiki au no reform no election?
Tunatiki.
Oh. The boy.
Mimi napenda kuwaulizaga hii kwamba bana, baada ya mambo yote unapenda hii kiwanda, hii tasnia ikukumbuke wewe kwenye engo ipi? Ikukumbuke kama nani?
Kama mwanamuziki ambaye aliaso kutoka kujitafutia. Kama mwanamuziki. Sasa tanikumbuka kama nani? Mzee wa maskendo au matukio jamani. Hivi kweli.
Utakiingia Insta yako ile pa, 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 pa. Anasema he, huku leo kutamu.
Kimenuka.
Huku kimenuka. Picha zimeenda hivi, picha zimekaa hivi. Unajua bana, hata watu wanatengeneza cover wanaenda kwenye Insta ya Amber Lulu wanakaa katika kuchagua. Wanakaa sana.
Kwa nini wakaa sana?
Si wanachagua picha nyingi.
Zilikuwaje hizo picha?
Hata picha leo hii.
Picha leo ndo hamna hii ya chini kabisa.
Ile ni afadhali.
Yaani na pali, yaani zingine zinaje?
Si sexy, si sexy mama, lakini lazima nijiachie.
Ah, picha picha.
Ndugu yangu.
Ah, noma sana.
Kivutio.
Noma sana.
Noma.
Yeah.
Yeah.
Tunajua watoto wa kike wengi huwa ni inakuwaga ngumu kuhimili pressure, kuhimili, yani huwa mnakata tamaa kirahisi sana. Wengine unaweza kusikia, tuna mifano mingi tu. Bwana huyu alikuwa na stress, kajipiga sumu kafa. Huyu kalazwa stress. Wewe ukipata kitu, ukipata msongo wa mawazo, stress nyingi zimekujaa, nini ambacho unafanya ili ukae sawa?
Naenda studio kuna mic natoa hasira zangu pale.
Unaimba?
Yeah.
Hey, mimi nikiimba ndio na hasira. Ai, ai, ai.
Mimi ndio yani pale ndo nakuaga vizuri zaidi. Kwa sababu natoa kile kilichopo moyoni, ndio sehemu yangu ya kurelax.
Umeshawahi kutokea ukakata tamaa kabisa hata ya muziki?
Hapana. Hamna kitu ambacho sipendi wala kukisikia kitu kama kukata tamaa. Yaani pale mimi napoona hapa ni pagumu zaidi, naamini yani hapa ndo sehemu ya kujikaza zaidi. Kwa sababu magumu yakizidi ndo neema. Kwa hiyo naonaga yani hii ni kukomaa, yani lazima nikomae. Kwa yani kukata tamaa hapana. Sijaifikiria hicho kitu.
Uhusiano wako na Young Dee, watu wanahisi kama ulikuwa yani uliumia sana, yani kwamba haujawahi kuwa proud. Ni kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa nini watu wanahisi hivyo?
Yaani sijawahi kuwa proud kwa na Young Dee. Hapana, wao wanavyoona, lakini ni mtu ambaye mimi ndo nilimpenda sana kuliko watu wote nadhani.
Kweli?
Sana.
Pengine hata kuliko baba mtoto.
Sana yani. Of course.
Kitu gani special kutoka kwa Young Dee ambacho watu hawajui pia?
Ana roho ya utu. Ana roho ya utu. Na ukorofi wake yote ana roho fulani.
Na mlidumu kwa muda gani kwa mahusiano?
10 years.
Mingi bwana.
Mpo ulikuwa unajua?
Hapana. Yaani hiyo kiserikali serikali yetu sasa. Ni mume na mke.
10 years.
10 years.
Sababu yule kanitoa shule.
Mtoto wa darasa la 3, afu unajua wote Mbeya hao. Kwa hiyo alikuwa ni mwanafyale, mwanafyale, mwanafyale.
Young Dee alikutoa shule.
Ilikuwa ile nimetoka kumaliza darasa. Yale mabonanza ilikuwa ni twice sijui ya radio fulani hivi nadhani ushaijua. Ndio mtoka kumaliza darasa la 7 ndo naingia form 1. Ndo tunacharuka charuka, yani ndo tunaingia mjini, wanaitaga wananchi.
Hilo container limeshushwa hilo. Bogi.
Ndio hizo so. Ni mtu yani mimi ana roho, yani nikiongelea hivi watu ambao wanamjua yeye yani wanaelewa. Ni mtu fanya na roho sana.
Mtu anasema kama ungepata nafasi ya kubadilisha jambo moja kubwa ulilolifanya hadharani, lingekuwa lipi na kwa nini?
Jambo kubwa ni zile video zangu za nyuma zilizovuja. Nadhani unajua kuna vitu vile ni faragha bwana. Ikishakuwa tena kwa watu inakuwa daise. Yaani ni hicho, lakini tena huwezi kubadilisha. Kwa sababu tayari kilishatokea na mitandao, yani tayari kitu kipo. Ina maana kitu chochote kwenye mitandao kinaishi sana. Yaani hicho ndo kikubwa sana ambacho hata mimi nikaona sasa huku. Si noma.
Unatamani utoke uambie jamani futeni.
Lakini sasa
Kuna watu wanazimiliki kwenye simu yao.
Wazi tu kutampata kila mtu amwambie futa, yani ni haiwezi. Tena ukiwaambia tena kulialia ndo unazidi kukandamiza kukuumiza.
Jamani, yoyote mwenye video zile za connection ya Amber Lulu yoyote ile, maana inawezekana ikawa ni zaidi ya moja.
Connection ya Amber Lulu Angalia mara ya mwisho futa. Kwa sababu huwezi kufuta bila kuangalia, si ndio?
Watu wanazo hizo zinafanyika. Lakini ndio hivyo tena. Watu waone huruma jamani, tushakuwa wazazi sisi.
Mwanzoni ulizungumza kuhusiana na kukosa management. Zaidi ya management, unadhani ni kitu gani kingine ukipewa Amber Lulu utakuwa unatajwa ndani ya mabinti watano wanaofanya poa kwenye muziki?
Kitu gani ambacho ningepewa? Au kitu gani ambacho mimi ningefanya?
Ukiondoa management.
Yeah.
Kuukomalia sana muziki wangu. Ndio kitu kikubwa. Kwa sababu muziki unaishi. Ile ya upewi, hii ni ya Mwenyezi Mungu, yani anakupa. Yeah, of course. Nadhani ukiwa na hit hamna shida kusema sijui nikipewa kitu fulani. Muziki unaongea. Ni kukomaa tu.
Oh yeah. Ai.
Sawa. Mimi naomba nichape.
Bado tuna dakika?
Na chapa la mwisho, chapa la mwisho.
Tuondoke.
Tumemalizana naye.
Katoka mbali sana.
Katoka mbali.
Ah, tayari.
Ile yenyewe mimi sijaiamini mpaka sasa hivi.
Nini?
Sijaiamini hiyo kwamba wetu ulikuwa mbali.
Ah, kweli tena nakwambia.
Nimeona kwamba umetupiga tu.
Hapana.
Kama umetupiga tu.
Mbali sana kweli tena.
Sawa, baada ya ukimya wako tutarajie lini tena utarudi katika ile spidi ambayo tumekuzoea?
Yeah.
Muda wote kuanzia sasa hivi. Yeah. Siwezi kusema eti mwezi ujao, wiki ijayo au baadaye, kwa sababu hao yote bwana. Cha muhimu ni uhai, chochote kinafanyika.
Yeah.
Yeah, yani kuanzia sasa hivi. Yeah.
Watu wanazungumza AMBER LULU amekuwa akikwepa interview, amekuwa akikaa mbali sana, hapatikani, sometimes akipigiwa simu kuibuka sehemu inakuwa ni utata. Ni kwa nini inatokea hivyo? Maybe. Na wanaosikiliza maybe wapate maelekezo kutoka kwako.
Yaani sisi pia tuna changamoto nyingi ndugu yangu. Unaweza ukaitwa, yani kuna interview jamani kujitutumua, na sisi ni binadamu. Kuna vitu vingi vinatokea. Lakini hiyo nadhani ilitokea tu mara moja. Sidhani kama ni kawaida. Yeah, of course. Ni changamoto tu za yani huwezi kumwambia kila mtu changamoto zako. Yeah, of course.
Oh yeah. Watu maarufu wanapitia changamoto kubwa sana.
Bwana, mambo ni mengi.
Mara mwisho kupitia stress kabisa hii kusema hii ni stress sasa. Ulitokana nayo vipi?
Ah, mimi bwana napenda kuenjoy. Yaani stress ya kunisema nikomeshe stress. Labda nyimbo yangu sipoondoka, yani naona watu mbona wanaipuzia. Inakuwaga inanipa stress. Ni langu nimeweka hapa watu kama wanioni. Inakuwaga hivyo. Lakini kusema ile stress yani kabisa ile noma. Labda mwanangu aumwe. Hivyo labda. Au apate changamoto kubwa ndo yani ndo kitu ambacho kitani nini. Tofauti na hapo.
Sasa hivi moyo wako ni ule kang kang kang.
Ushakuwa sugu kwa sababu tangia tu, yani unajua ukishapitia mambo mengi lazima yani moyo yani mwenyewe unaona sasa hapa yani ni moyo ushakuwa sugu tena.
Kang.
Unaweza kuniambia mtoto wa 2000 na mimi changamoto ambayo yeye ataona kama ni changamoto kubwa, mimi kote kwa nilikotoka naona eti ndio big changamoto. Hapana.
Neno moja kwa mtu ambaye ana beef na AMBER LULU.
Nampenda sana yani support tu, mambo yangu mengine aachane nayo. Yeah. Mtu akiwa na beef naye unajua anakupenda mpaka akuchukie. Upendo unabadilikaga inakuwa chuki.
Na neno moja kwa promoter ambaye anakusikia sasa hivi.
Unaona? Promoter na chaka tuchaka au zile
Yoyote yule.
Chakatu chako shaipiga?
mnakaribisha jamani. Ah, sana ndugu yangu. Mimi natafuta hela ndugu yangu. Promoter jamani mnicheki.
Chakatu chaka moja ambayo huwezi kuisahau ilikuwa ni wapi?
Na Linux. We. Kiboko hiyo. Naje kusahau.
Ilikuwa wapi?
Geita.
Ilikuwaje?
Geita, Kasulu, tukaenda sijui wapi. Changamoto tu za nyingine, mnaandaa sehemu show ndio inakuwa tena hivyo, mnaingia hasara. Vitu kama hivyo. Kikubwa ni hasara. Mara mwingine akimbie, yani vitu fulani, mara mwingine mlivyoelewana, sifanye hivyo kama mlivyoelewana. Ndio hivyo tu changamoto.
Tough run.
Ilikuwa poa sana kuwa na AMBER LULU leo hii. Na kwa taarifa tu ni kwamba very soon anakuja na project nyingine mpya.
Yeah.
Kwa hiyo cha kufanya kuanzia sasa, nenda kwenye YouTube channel yake ambayo ni AMBER LULU, subscribe kabisa, alafu sikilizia mangoma. Tuendelee.
Hana mchongo mwingine.
Ana mchongo mwingine, mchongo aliona.
Yeye na mwanae.
Nisapotini jamani.
Yeye na mwanae basi na muziki.
Of course.
Tumsupport jamani.
Tumsupport, si ndio?
Na promoter jamani, si mzite jamani. Hali ngumu.